Namna hiyo tena niko sehemu fulani hivi very amazing sana na mshikaji fulani hivi, gwiji la magwiji, mfalme wa wafalme, ila sijui kama ni simba wa kabila la Yuda. Somewhere tunafanya vitu fulani hivi, yupo anachukua teki kadhaa, anafanya mambo kadhaa kwenye vitu kadhaa, lakini pia atatupa sakata nzima la milioni 10. Unajua nini? Ni Alobo Vibe. Karibu sana, niko na mzee mzima bro. Mambo ni aje?
Ah, shwari brother, labda wewe.
Kama kawa.
Ah, kama kawa kweli.
Mambo yanaenda
Yanaenda kinoma yani.
kama kawa yani.
Yaani kawaida yani, oh mama.
Sema nini? Nimekuta sehemu fulani. Ah, amenikumbusha kitu fulani inaitwa oh mama. Hebu utaipiga hiyo tena.
Oh mama, eyo Dalton Gwiji. My name.
Huyu jamaa anajua sana. Alafu mshikaji fulani hivi amepoa sana, lakini mshikaji fulani hivi very amazing sana na huwa anatupa details za ndani. Anyway, leo katika za ndani leo atatupa 1 2 3. Nimekuta mna shoot, sijui ni track gani.
Okay, hii ni track, ni collaboration ambayo tumefanya na OBO inaitwa Nilembembe Mbondwe. Yeah.
Idea, labda idea kwa haraka haraka alitupa idea nani?
Hamna idea ni ya OBO, maana mwenyewe ndo alituomba collaboration.
Alipitia changamoto wake yenyewe nayo nasikia siku hizo azinguzi.
Alipitia changamoto, ni changamoto kubwa kweli, mwenyewe ndo anajua, lakini alipitia changamoto kubwa kutupata hadi tukafanya collaboration ikamilika, ile ni changamoto kweli.
Ila mnamkubali jamaa?
Ukiona mtoto ambaye amefanya collab na Bana Ponga Again ujue ni mtu ambaye tumekubali, ndio maana tumefanya naye collaboration.
Okay, all the way from DSM, Sakatonge aliongea na wewe pale mawili matatu, sakata la wewe na mzee mzima wa Mabantu pale, akaniambia kwamba issue zima ili cost milioni 10. Hii vipi?
Yaani bro hajadanganya, iko real kweli, ni milioni 10. Unajua Mabantu wenyewe ni brand kubwa kweli. Inafaa tuwe hela nyingi ili tupate kile kitu ambacho wanacho. Ndio tukatoa milioni 10 ili tufanye collaboration nao.
Kwa nini mmeanza kulenga level za juu sana za Tanzania, lakini pia level za kuanzia level ya Mabantu? Unajua ni brand kubwa. Kwa nini sana mmelenga huko?
Unajua bro, tumegundua hapa kwenye kwa tuongee kwenye kabila ya Kibembe au kwa Bembe na nini, kila Mbembe anatujua, hakuna Mbembe ambaye hatujui. Tukienda Baraka wapi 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 Marekani, Wabembe wako Marekani wanatujua wote. Tutafanyaje ili wengine watu ambao wako tofauti na Wabembe watujue? Ndio tuamua tufanye collaboration na Mabantu ili hata Wamanyema watujue, wanani watujue kupitia Mabantu.
Okay. Baada ya kupiga na Mabantu, labda wengine ambao mnatarajia kufanya nao kazi wa hapa Tanzania maybe ni akina nani?
Mi bro, mimi niwe mkweli tu. Hatujafanya collaboration na Mabantu tu. Tumefanya collaboration na Mabantu imeprom kushinda collaboration zote, lakini tumefanya collaboration nyingi na Mabantu, tumefanya kina Shilole, wakina Badimani, wakina Beka na wengine na wengine wengine wengine, tumefanya collaboration 5.
Collaboration 5, yani ikiwa kama mmekadiria kwa mfano kote mmetoa milioni 10, yani mmemwaga milioni 50 mzee.
Ah, hamna, waimbaji wana viwango viko tofauti. Wakina Bantu milioni 10, wengine tumetoa milioni chini na hapo, wengine juu ya hapo. Yaani ilikuwa ni hatua kwa hatua.
Tuachane na hilo. Katika 1 2 3 nataka nikupe challenge, lakini bado challenge hatujaifikia. Anyway, asiye kufahamu sana pale kiundani, nataka nikuulize hili swali. Wewe ni mlevi?
Bro, mimi naongea ukweli, ni wa moyoni, mimi nalewa. Hapa hamna ati kulewa ati nianguke kwenye mfereji na nini, hamna. Mimi nalewa kwenye shooting, kwenye sherehe na nini, lakini eti nilewe kwenye umati wa watu na nini, hapana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naelimisha jamii. Na nikielimisha jamii nalewa, naongea kwenye umati wa watu, itakuwa haito nani akili ya watu. Lakini bora nilewe nikiwa kitandani nalewa nalala. Njoo kwenye shooting nalewa, nachukua boda au gari nachomoka nyumbani naenda kulala. Na kama mambo kama nani.
Na kwa nini wasanii wengi mnapenda kuchagua vilevi sana kwa wakati wa kazi?
Ah bro, mimi kwenye umati wa watu mimi huwa ni mtu ambaye anashindwa kulewa na macho ya watu. Huwa bora nijichanganye kwa kidogo nipate kwa mood kidogo ndo nijichanganye ni perform pale fresh watu wanielewe.
Oh mama, mshikaji fulani hivi very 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 amazing, very optically fulani, yani professionally fulani hivi. Anyway, all the way, kwa nini ulichagua rap sana? Rap, yani kwa nini ulikuwa na rap?
Yaani bro, mimi niwe mkweli. Mimi ni mtu ambaye nilifuatilia rap kutoka ningali mtoto mdogo. Nilikuwa nikifuatilia kina Fid Q, wakina Khaligraph kitambo. Nilikuwa nafuatilia kina Khaligraph. Mimi nilikuwa napenda kuwa mwimbaji wa rap. Mimi na R&B kwangu, mimi naona R&B kwangu kama ni wanawake ndo wanaimba tu. Nilikuwa nafuatilia mbona wanawake ndo wanaimba imba. Kila mtu ambaye anaimba R&B nachukulia ni mwanamke. Nilikuwa nafuatilia mbona wanaume wanaimba aje. Nikafuatilia nikafuatilia nikaja kuona Fid Q. Nilikuwa nafuatilia Fid Q, nikaja kuona kina Yankilo, kina Fid nani, wakina Khaligraph. Ah, nilikuwa acha kwani nifuatilia ndio wanaume kweli wanaongea kama wanaume, wanaimba kama wanaume. Kuwafuatilia hivi nikaja kuangalia maneno yao, Melody yao, yaani na kila kitu chao ni kama wanaume kweli. Nikagundua hamna, acha mimi ni wafollow hao wakina rapa.
Okay. Tuachane na hiyo. Kama Mshambenga 911 naingia sasa kwenye yale masuala ya kimbea. You know what it is. Masuala ya kimbea tunaanzia na hili hapa. Hivi follow mpaka mpate yule bibi ilikuwaje pale?
Walipendana tu bro, walipendana. Unajua upendo ule. Walipendana, walikutana maeneo fulani hivi fresh tu, akaongea wakaongea wakaongea. Kila mtu akamuelewa, akamuelewa mwenzake na wakauchukuana hadi hivi tuko na amani ya nyumbani.
Kwa sherehe lini leo ama?
Mi sherehe ni leo tu, sherehe iko leo na kesho tunaingia Kongo kwenda piga show, lakini sherehe ni leo, bonge la sherehe.
Okay, nimekumbuka. Emwe, sakata la Kongo mzee. Hapo inakuwaje? Mlipataje hilo dili?
Bro, unajua ni watu wa connection, tumepata kwa nani Kongo kule, kuna monima fulani ambayo ina nani kule Kongo, wamejenga monima fulani, afu wanataka waoneshe ile monima kwa wanajamii waione ile monima ambayo wamejenga Kongo. Wakaona hamna, tutaleta bendi gani hapa ya Kibembe ambayo inafanya fresh, wabembe wa kwetu ambao wanafanya fresh ni wakina nani? Ile nani connection ikaja kwa Follow Bugatti, akampigia. Dogo nini nini, mnaweza mkaja huko Kongo mfanye nani ya monima huku? Mko na ngoma gani? Kwa tukatumia ngoma yetu kule, akapenda Lobolo. Akatuambia njooni huku mpafumu Lobolo hapa kipindi monima wanifungua watoto waione. Ndio hiyo connection ikaja hivi.
Ko tutarajie labda mlilipo kama vile shingapi li. Maana unajua kutoka Kongo, kutoka hapa mmeshaanza kutembea kimataifa. Kwenda kutambulishwa huko itatangazia na itaongezea wigo mpana. Kwa hiyo imefikia kwa mfano takriban shingapi vile mlilipo pale Kibindoni?
Yaani bro, mimi niwe mkweli tu, kwa muongo ndio vibaya. Mimi huwa namwamini Mungu. Ya mimi niwe mkweli.
Naamini Mungu na unalewa.
Mimi naamini Mungu, kilevi sio ndio kwa kutokuamini Mungu hamna. Kuamini Mungu ni imani ya mtu. Mwamini sasa nikawa nalewa hapa lakini kia kumburia mdogo hapa nakubali maneno yangu. Mimi naamini Mungu.
Kwa mfano kama mhubiria Young Fisi vile.
Nikimwabiria hata follow mimi nikimhubiria follow nikiwa nalewa atakubali mahubiri yangu.
Hebu soma andiko moja kwanza ulifahamu.
Mathayo ngapi ngapi pale naongea eti atafutaye atapata, afu atabishaye wote atafunguliwa, maneno kama na hayo.
Wewe dini ya Kikristo lakini
Mimi kweli mimi ni naingia mitonde.
Methodist yani.
Yeah, ndo naingia mle.
Unasali Methodist.
Yeah, really kweli hapo.
Unaruhusu kulewa watu.
Amna mimi kidogo sinajiburudisha kwenye shooting na nini, lakini mimi mwenyewe naamini Mungu, bila Mungu hakuna kitu.
Ni ndani ya kazi yani.
Yeah, ndani yani mimi bila Mungu kwangu hakuna kitu, kila hatua dua.
Okay, turudi kwenye swali letu. Kwa pale mmelipwa shilingi ngapi yani mpaka kufika nani Kongo?
Yaani mimi Kongo tunafika Kongo, Goma, Bukavu, tunafika Baraka, tunafika Kongo, tunaingia Baraka, tunaingia Goma, tunaingia Bukavu, maeneo mengi mengi. Na tujia kuimagine bei yote ambayo tumelipa hiyo maeneo pale, bei yote na yote ni milioni 40 tu.
Kwa sasa hivi mzee mnataka kutembelea kucha.
Hamna shida bro, yani hiyo ndo kawaida yetu, watu tunatembea tu milioni 40 kutoka kwa hapa hadi Kongo milioni 40, na tunachukua tu wiki mbili.
Kwa mfano milioni 40 ukapewa pap. Unaifanya nini hapo? Maana hiyo milioni 40 hujawahi kumiliki. Unaijua milioni 40 kweli?
Mimi milioni 40 niongee kweli, mimi milioni 40 sijawahi kumiliki milioni 40, nashikiaka tu milioni 1. Na milioni 1 mimi kwangu mimi ni nani, miezi yangu mbili napokea 200,000 na tunapokea milioni 1 kwa nani? Kwa hiyo mimi nikichukua milioni 40, mimi kwangu mimi najengesha, nanunua gari, naweka na duka, ndio mpango wangu mimi.
Utakimbia.
Kukimbia na milioni 40 hamna bro.
Hivi mmelipwa kila msanii kwa hiyo hela milioni 40 au inagawika kwa kundi?
Tumelipa milioni 40 watu hao.
Matatu.
Ndio tutagawa milioni 40, kila mtu anachukua ngapi ngapi ngapi, ndio mambo ya fresh.
Kwenye mabango ameonekana Rebo. Sasa vipi kuhusiana ili kuaminisha kwamba Rebo yupo? Mliwaambia kwamba Rebo hayupo?
Najua Rebo amechukua, Rebo ameweka pale tu kama brand bro, unajua kila kitu ni kujibrand. Na Rebo ameweka pale kama brand ili Rebo ndo ameweka pale kama brand kumpush Uba. Uba ndo ataperform maeneo ya nani ya Rebo ambayo alimbaka Ebore kwa pale, Uba ataperform Etenja au Pelepele nini Uba ataperform. Lakini Rebo amewekwa pale kama brand. Watu wakivutiwa na Rebo pale watamani tu kumuona mtu akiwa mbali letwa kule. Ndio watakuja kumuona Uba kwa pale, mambo yatakuwa fresh tu.
Okay. Uliweza kuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii wengine wa huko na huko, lakini tuachane na hiyo. Katika 1 2 3, unamkubali Follow kwa lipi?
Bro, mimi ni mkweli bro. Mimi namkubali Follow kwa melody. Namkubali Follow kwa upendo. Namkubali Follow kwa moyo wa kutoa na huruma. Ndio sababu namkubalia Follow tu.
Okay. Mambo matatu ambayo yapendi kwa Follow, maana kila binadamu ana mapungufu na kila binadamu ana mapungufu, yeye pia ana mapungufu yake. Labda unamkuchukia mambo haya matatu tu, yani ili nikifanya hey, Follow ile ni keraga.
Mimi bro niongee kweli bro. Mimi kwa follow mimi mambo matatu cha kwani mimi nikiongea mambo matatu cha kwani nadanganya. Namchia follow kwa kitu hiki kimoja. Follow akipenda huwa anapenda kweli. Na akipenda huwa anachukia, yani huwa game kwake huwa ingi kichwani, anatia demu huku demu anatoa huku. Follow akipenda demu, akipenda kweli. Hata muandae ngoma mumpigie tunde turekodi huwa anakataa kwa ajili ya demu yake.
Huyo mzee ana udhaifu kwamba demu akimshika amejikuta Samsoni ghafla.
Yani ndo yani follow mbele ya demu, yani kila kitu, hakuna kitu hapo. Yani anampenda demu kuliko kila kitu.
Wewe ushawahi kupitia changamoto kwamba umemtuma kazini alafu akachukua akazima simu kisa na demu?
Bro, mimi naongea kila kitu reality. Kipindi na record DJ alikuwa kuna demu, alikuwa anampenda demu. Wale wako ghetto na demu. Mpigia follow njoo kile ponga njoo record. Mimi hamna, mimi mwari ngo mbe watu wawili, mimi nitakuja baadaye. Umeona? Demu naka akajibu pale ti. Follow hatakuja huko, follow angali na mke wake ndani. Ah, tukaachana hiyo mambo. Kumpigia tena hivyo na hivi, kesho tena hivi, kesho tena hivi. Lakini kipindi watu walijia kujigundua, akaenda kuweka vocal kila kitu pale, mambo akaenda. Na follow ndo alikuwa nani licha ya nani ya DK kukawia kutoka.
Kwa hiyo ndo alikuwa chanzo. Anyway, asante sana, tulikuwa pamoja na mzee mzima anaitwa Dalton Gwiji. Oh!
Oh mama au.
Unyama mwingi sana jioni ya nini? Hata tena na jioni ya leo anahusika mtu mwingine hapo. Nilikuwa ni hapa tena na niko hapa tena, naitwa Mshambenga 911. Asante sana kwako _255, umeweza kusababisha hili bando liweze kupanda tena. Asante sana pia kwa CEO in charge, siwezi kumtaja, #Nene from USA. Asante sana lakini pia Laksha Baba, asante sana pia kwa kunidesign leo, nimependeza, nimeshine kwa sababu ya Laksha Baba. Lakini behind the camera amehusika mzee mzima Cha Upole OG. Asante sana kwa kuniangalia.